Kujazwa Roho ziko kanuni. Kanuni ya kwanza, lazima uwe umeokoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kanuni ya pili, uwe na shauku ya kutamani kujazwa Roho. Jamani, amina. Ukiwa na shauku, Roho atajaa. Ukiwa na shauku, Roho ataingia kwako. Lakini na jambo lingine, tunaposema watu tuombe, unapoomba Roho Bwana anashuka ndani yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wote wakajazwa nguvu, kwa sababu walivyojazwa wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Jamani, amina. Haleluya. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Yesu alikaa na wanafunzi wake, alikuwa akiwatayarisha kwa ajili ya kazi ya ukombozi, na kifaa ambacho aliwachia ndicho hicho Roho Mtakatifu. Kupokea nguvu kutoka juu. Hiki ni kifaa ambacho aliwachia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuvikwa nguvu, Matendo 1, Matendo 2 mstari wa kwanza na wa 4 tulio ambao tumeshasoma, ni kuwekwa tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu hawezi kupa nguvu wakati wewe shambani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kupa nguvu kwa sababu hauna kazi ya kwenda kufanya. Wanaopewa nguvu ni wale ambao wanaandaliwa, wako tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Unapokuwa unaifanya kazi yake, anakutia nguvu. Wakina Paulo walitiwa nguvu, wakina Petro wakatiwa nguvu kwa ajili ya kazi yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Roho hawezi, Mungu hawezi kushusha nguvu kwa kila mmoja ambaye hayuko tayari. Anashusha nguvu zake kwa watoto wake walio tayari kwenda shambani, ili unapokwenda, unapokutana na vikwazo, umuone Bwana, usiwe na wasiwasi yoyote, kwa sababu ndani yako yuko Bwana anakwenda kutenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.